Elvis Kosgei amekutana na viongozi wa chama cha walimu KNUT ambapo anazungumzia masuala mbalimbali. Natumai kuwa swala mojawapo ya mazungumzo siku ya leo, Elvis, ni swala la kuondolewa kwake Wilson Sossion kwenye KNUT. Hebu tupashe mengi zaidi.
Naam, ndizo sehemu ambazo zimetawala hapa katika kaunti ya Uasin Gishu. Walimu wenye jazba wameonekana kukerwa na lile jambo la labda Sossion kuonekana kama anahujumiwa na watu fulani, na wanahisi kwamba ni jambo ambalo linapaswa kuchukuliwa hatua ya dharura, kwani wanaamini Sossion amekuwa kipaumbele kutetea maslahi ya walimu, na ndio ndiposa wapo hapa kupaza sauti zao. Nyimbo ambazo zinahinikiza tu itaonyesha kwamba ni ile tu kujishajisha na kuonyesha kwamba wanamsimamia ama wanamkubali kwamba Sossion ameweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa. Na labda niweze kuzungumza na mmoja wao aweze tu kujitambulisha, uweze kutuambia ni yapi ambayo yanaendelea hapa siku ya leo.
Kwa majina naitwa Eli Koringo, mimi ndio mwenyekiti wa Rift Valley Region Council, na hapa ukiangalia nyuma yangu tumekutana kama Rift Valley Regional Council. All the 25 branches of the Rift Valley Kenya National Union of Teachers are all here. The top four, that is the chairman, the branch chairman, the branch executive secretary, the branch treasurer and the woman rep. Sisi wote tuko hapa na tumekuja hapa kuzungumza na kusema ya kwamba sisi kama Rift Valley Region hatujapendezwa kabisa na ile coup imefanyika pale headquarters. We are saying the legitimate Secretary General that we know as Rift Valley and Kenyan teachers is Wilson Sossion. Any other busybodies, we are not aware of them. And the resolutions we have made here is one, the resolutions made during the 60th Annual Delegate Conference in Mombasa last year still stands, and they can only be reversed by another annual delegate conference. And during the Mombasa Annual Delegate Conference, we all resolved, and in the resolution number 30, that Brother Wilson Sossion should continue as the Secretary General of the Kenya National Union of Teachers and nominated Member of Parliament representing Kenyan workers in Parliament. This is a constitutional nomination, and he did not go against, it does not go against any article within our constitution, not constitution. So that is what we are saying. We have also resolved that the members of a National Executive Council who come from this region cease from today to represent Rift Valley region. And we have resolved to recall them back because they are not representing the interests of the region. Finally, we want to demand the acting national chairman should revoke unconditionally the erroneous letter he wrote suspending Brother Wilson Sossion. That is the position of the Rift Valley. The Rift Valley has spoken on behalf of all Rift Valley teachers, and vita imeanza.
Wacha tusikie kwako. Nadhani ni vita vya mapambano bali si vita vya moja kwa moja.
Thank you very much. I'm Tony Nasia, the Chairman Regional Council. I'm from Turkana, the Executive Secretary, Turkana Branch. We have come here for a purpose. We have not come here in vain. We have come here to explain and direct the National Executive Council that what they are doing is not right. The head office, headquarters, is a specific place respected that is used for business of the Kenya National Union of Teachers. It is not a room for goons. Those people who have been defeated by life, they are given money and they come to manhandle our leader. Sossion is an enigma.
Sossion is history himself. We are not going to accept anybody who has no record, who has no respect, to come and manhandle him. He is in the Rift Valley, he is our person. And we defend him fully. We want to ask the chairman to watch his steps. Time is coming.
Acting chairman is the acting chairman.
And then the function of the National Executive Council are very clear. To act as the supreme authority and transact the business of union between annual delegates conference. All the 44 business we gave them from Mombasa, not even one has the chairman upheld.
Yeah.
Not even one within the constitution has he done. Teachers are being transferred out and up for very many places. Our beautiful ladies have been separated by their men. This is creating animosity in the family. I'm saying Teacher Service Commission, if you don't listen to Sossion, there will be no person in June who will come back again. Sossion is coming smartly.
Thank you very much.
Asante sana. Nataarifiwa kwamba hisia kama hizo zinaendelea katika kaunti ya Kisii, lakini Wambua, kama ulivyoweza kuwasikia, wameweza kupaza sauti yao wakisema kwamba wanasimama pamoja na Wilson Sossion ambaye wanahisi kwamba alihujumiwa na kule kutolewa, wanahisi kwamba si jambo la haki. Kwa hiyo wametaka wadau wanaweza kuhusika kuingilia kati na kuhakikisha kwamba chama cha walimu hasa chama cha KNUT kinaweza kujisimamia bila kuwa na maingiliano yoyote, iwe ya kisiasa, iwe mivutano ya hapa na pale, kwa kuwa wanahisi kwamba ni jambo ambalo linastahiki kufuata sheria mwafaka. Hali kadhalika waliweza kutoa mapendekezo yale ambayo waliweza kujadili katika kaunti ya Mombasa, na wakahisi kwamba ni mambo ambayo yameratibiwa chini ya sheria na inapaswa hasa kupatiwa kipaumbele, huku wadau hasa katika chama cha walimu wakionyesha misimamo yao kwamba ni thabiti na wanaimani na Wilson Sossion. Kwako Wambua.
Na bila shaka asante sana Elvis, na semi kama hizo zilikuwa katika kaunti ya Kisii. Hebu tuwasikize walimu kutoka hii kaunti ya Kisii.
We can never be divided, for the union makes us strong. So, Chairman, can you start off with me? Okay. Secretary General au katibu mkuu wa chama chetu vile vile aendelee kuhudumia. We categorically warn the NEC members who have plotted a coup against our secretary, our beloved Secretary General, to refrain unconditionally and leave Sossion to work for us. Our teachers have got urgent issues that need to be addressed. One, the issue of delocalization of our teachers. Several of our teachers, head teachers, principals, and even union officials have recently been transferred to places outside their place of work, far away places. We need Sossion to address the issue of promotion of teachers to higher grades. That's the current issue which our teachers want.
Na mtazamaji, bila